GODBLESS Lema kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameweza kuandika haya yafuatayo. Amesema huwezi kuhesabu hasara ya pesa kama huko kwenye kazi ya ukombozi. Alafu watoto wadogo kama hao wanapotea na huwezi kujali kwa kina. Mali zinatafunwa lakini roho hazina duka. Miss you young man. Hatuna bili ya kupeleka tulipwe. Maisha yako hayana bei. Love you Soka. Wajumbe mnaokuja kwa ajili ya uchaguzi mkuu tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025, msifanye mzaha kwa kuuza kura kwa chakula na kitanda. Kura zote kwa Lissu na Heche. Jifanyeni wajinga, washangaze kwenye boksi la kura. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika GODBLESS Lema kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mwingine anasema approved that Mbowe ni kiongozi ambaye hajali kabisa. Mwingine anasema hivi huyu kijana aliwezaje kupotea kabisa na asijulikane wapi alipo na nani aliyemchukua na kumficha huko alipo sasa. Watu waliompigia simu ya mwisho walimtaka afike kituo cha polisi akachukue bodaboda yake iliyoibiwa na sasa imepatikana. Ni wakina nani? Hilo nalo lilishindikana. Mwingine anasema hata wewe Lema ulikuwa na jukumu la kuhakikisha kijana hapotei. Unavyolalamika hapa, wewe ulifanya nini? Wewe ni miongoni mwa kamati kuu ya chama. Juhudi zako ziko wapi na zilikuwa ni zipi? Mwingine anasema kaka, ile interview ya mwanachama hauwezi ukaiacha ikaenda hivyo hivyo, yaani wewe ni wa kufukuzwa na tawi kweli kweli. Mwingine anasema ndio ujue wewe ni mnafiki wa mwisho. Mwingine anasema unamaanishaje kaka, hawa watoto wanapotea wakiwa ndani ya CCM ya CC ya Chadema. Leo hii unakaa pembeni na kujiuliza, acha unafiki, unataka kusema wajumbe wamrudishe Soka. Mwingine anasema hivi ikitokea Mbowe amewashinda si mtabwagwa manyanga, mmekosa akiba wakina, wakati Mbowe anajijengea heshima kupitia maridhiano, wakati huo mlikuwa mmekimbia nchi. Mnaonekana mafara mbele ya wajumbe. Bila Mbowe Chadema ingekufa kipindi cha Magufuli. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kupotea kwa Soka ni pigo kubwa kwetu sote, lakini lawama kwa mtu mmoja si suluhisho. Tangu mwanzo kazi yetu imekuwa ya kuwajibika kwa pamoja. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.